Sema tunapoangalia changamoto tunajaribu kutafuta kitu gani ambacho kinaweza kikatatua changamoto au kuboresha kidogo maisha ya jamii. Kwa hiyo hata kipindi hiki kigumu cha janga la Corona tumeangalia changamoto wafanyakazi wetu wa mstari wa mbele ambao wanatakiwa wampime kila mmoja kwa ukaribu kujua joto lake ili kumruhusu aingie labda supermarket au kwenye maduka yao. Kwa hiyo tumekuja na kamera hizi ambazo zinaweza kutambua joto la mtu bila kugusana naye na kwa umbali ambao unatosha kabisa. Hizo kamera zinatumika kutambua watu wengi kwa wakati mmoja na kujua joto lao na kuruhusu kama huyu ana shida au hana shida. Kwanza lina detect kuanzia umbali wa mita 1.5, 2, 3 na kwenda mbele, na vile vile ina uwezo wa kuangalia sura nyingi kwa mpigo, na ina uwezo wa kupima kama ni moja moja, kila sekunde moja inaweza kupima moja, lakini pia zinaweza kuangalia sura nyingi kwa mpigo na kutambua sura ile ina shida. Kama nilivyosema, kuna kamera ambazo kwa ajili ya watumiaji wa majumbani ambazo zinaweza kutambua mtu anayeingia na unaweza kupata ishara, taarifa ya haraka kabisa kwenye simu yako unamuona, na unaweza ukabonyeza simu yako na kupiga alarm kule nyumbani kwa ajili ya kumfukuza kama umehisi ni mhalifu. Lakini ili changamoto la kwamba anayekuja nyumbani anaumwa, kwa sasa wanaweza, kama mtu ambaye anaweza akahitaji sana umiliki, zipo kamera ambazo ziko ndogo kidogo za kushika mkononi, naweza kuzitumia. Lakini kwa sasa tunashauri sehemu ambazo wanaenda public places, wanapoenda watu kwa wingi, ndio zitumike hasa hizi kamera, kwa sababu ni watu hizo wanakuja kwa mara moja, na pia ni vizuri kwa kulinda wengine ambao hawajapata hizo shida. Tunapowekea uchumi wa kati, mwekezaji yoyote anataka kwanza uwekezaji wake uwe salama. Nachukulia mfano, kwa mfano una go down, umeweka vitu, natakiwa viwe salama. Kwa hiyo katika sehemu kama hizo, hizi teknolojia ambazo tunazileta zinasaidia kwa kuangalia changamoto kama hizo. Tunaweka tu kamera moja katikati ambayo inaona 360, nyuzi 360. Yaani kutoka huku inakuona, kutoka huku inakuona. Hiyo ni kwa ajili ya kupunguza gharama. Vile vile kuwezesha hivi teknolojia inaweza ikaongea na yule mwekezaji, pia inasaidia kuboresha ufanisi. Kwa hiyo mwekezaji anafurahia kwamba mali yake inalindwa. Mwenye nyumba hutaki gari yako umeweka pale, mara leo imeng'olewa power window au nini, natakiwa unajua nani kaingia au nani anatoka. Au mtu unapata biashara labda ya kupaki magari usiku, mtu anakuja anang'oa kitu. Kwa hiyo vyote tunavicontrol kwa kutumia teknolojia ambazo ni za gharama nafuu, lakini zenye ubunifu wa hali ya juu ndani yake. Ndio maana inasaidia katika tunapoenda kwenye uchumi wa kati, ni uchumi pia wa kidigitali tunasema.